We Komba, vipi? Ni yale ya jana yanaendelea kukusibu au kuna mapya yamejitokeza tena? Mbona kuona uko kimya sana baba, vipi?
Yaani Bichala, kwa mara ya kwanza ndani ya moyo wangu najiona kabisa utani wangu umenikimbia. Yaani najiona mwepesi, yaani najiona kama vile nimeishiwa nguvu. Hata sijui nini kinachoendelea ndani yangu, yaani acha tu.
Kwa kweli yamekukuta baba. Hiyo sio hata kawaida yako. Hatujakuzoea hivyo eti.
Ndio maana hata mwenyewe naogopa, yaani nafsi yangu haijatulia kabisa Bichala.
Kwa hiyo hapo bado unafikiria maneno ya Mzee Hamisi au kuna jingine?
Yatatokaje sasa kichwani mwangu maneno ya mzee Hamisi? Kila dakika, kila sekunde nayawaza tu.
Sasa kama mtu mzima, si lazima ufikie hitimisho. Wewe umefikia hitimisho gani?
Kwa sasa Bichala, kwa kweli nimevurugwa. Nilipofikia ni sehemu mbaya sana.
Mbona sikuelewi? Jamani, mbaya kivipi?
Kwa uchunguzi wangu mdogo mdogo wa chini ya kapeti, kuna jina linajirudia, yani kila saa linajirudia kichwani kwangu.
Jamani, jina gani?
Oh, bwana Bichala, mi bado siwezi kusema bwana. Oh.
Sasa jina linajirudia kwenye kichwa chako mwenyewe. Sasa kulisema hutaki. Kwa nini sasa?
Kwa sababu nikilikubali na kulielewa kwamba nimelipokea vizuri moyoni mwangu, nitakuwa nimekubali kwamba nimekuwa nikidanganywa kwa muda mrefu sana. Sasa na mimi mwenyewe napambana nalo hilo jina tu moyoni mwangu hivyo hivyo.
Jamani. Kwa hiyo ina maana yani huyo mtu ulikuwa unamkubali sana, yani unamwamini.
Yaani wewe acha tu Bichala, yaani ni zaidi ya ninavyotaka hata kukubali. Yaani nilikuwa namwamini na kumuelewa sana.
My lord.
Afande Ndunje, katika kupita pita kwangu kwenye makabrasha hapa na kufungua fungua mafaili, nimepitia taarifa za miaka miwili iliyopita na kuona kitu fulani hivi.
Sawa Inspekta Mroso, umegundua kitu gani?
Yaani nimekuja kugundua jambo la ajabu sana Afande Andunje.
Lipi tena Inspekta Mroso?
Kila ukiona tukio kubwa lina mtu mmoja ambaye anayepita pembeni yake.
Bado umeniacha kichakani. Yaani mtu gani?
Yaani cha kushangaza hapa ni kwamba kila tukio ambalo naliona na kulifuatilia, naona kuna jina ambalo linapita pembeni yake, linatajwa tajwa sana kwenye matukio yote. Na huyo mtu hajawahi kukamatwa, hajawahi kushtukiwa, hajawahi kutajwa. Yaani vitu vyote haviendi kwake moja kwa moja, lakini jina lake lipo.
Jamani, hiyo inawezekanaje?
Kwa sababu mtu huyo, yani watu wote walikuwa wanamuona kama mtu wa kawaida, Wanamtazama kama mtu yani ambaye ni wa maana.
Sawa Inspekta Mroso, mimi nakuelewa vizuri, lakini sasa kwa hiyo unamaanisha nini? Yaani tunamfuata?
Hapana kwanza, hapana. Tusimfuate kwanza.
Kwa nini sasa?
Ni kwa sababu bado sijui kama yeye ndiye tunemtafuta au ni mtu ametaka tu tumuone ni yeye, au maybe kategewa mtego, au labda wanamframe tu ili tumgundue ni yeye. Kwa tukichunguza vizuri tukajua tunachokitafuta ndipo tutaenda kumfuata.
My lord.
Yaani du. Kila siku ninavyozidi kufikiria ndivyo ninavyozidi kuogopa. Yaani kwa sasa hivi nashindwa hata kuelewa, nashindwa hata kuamini kwamba Rashida alikuwa anatumika, Juma alikuwa anatumika, mimi nilikuwa natumika, lakini aliyekuwa anatutumia sasa, anayetufanya tutumike ni nani? Yaani hapo ndo mtihani unapoanzia. Kwa nini alikuwa anatutumia na hatujui yeye ni nani? Kwa nini hajawahi kuonekana? Yaani aisee. Au ni labda kwa sababu alikuwa karibu mno, karibu kiasi kwamba tulimzoea, karibu kiasi kwamba hatukuona hatari yake. Au ni mtu tunayemfahamu sana na anatusoma tu kila siku na kutuchezea. Hili linapaswa kuchunguzwa hili jamani, na mimi ngoja niingie kwenye uchunguzi wangu binafsi.
Jamani, yani leo nimekuja hapa lakini nina habari mbaya.
Tena?
Ndiyo Chikunde, ni habari mbaya.
Ni nini tena jamani Kimaro?
Yaani hamwezi kuamini. Yaani kuna mtu amekuwa akiulizia sana kuhusu sisi.
Sasa ni nani huyo jamani Kimaro? Si umtaje.
Hata mimi simjui, lakini ni taarifa tu nimepata.
Sawa basi, lakini anaulizia nini?
Ameanza kutufuatilia na kuulizia yani sisi tunapoishi, yani tulipo, na anaulizia yani tunakutana na nani.
Yaani kwa kifupi hapo ina maana tunafuatiliwa.
Na ndio maana yake.
Jamani, hii sio habari nzuri jamani.
Na sio habari hiyo tu peke yake, na kuna kitu kingine.
Kipi tena jamani Kimaro?
Yaani kinachoshangaza hapa ni anayetufuatilia anaonekana kujua mambo ambayo tulizungumza sisi watatu tu. Yaani hiyo ndo balaa inapoanzia hapo.
Hapana jamani, haiwezekani.
Yaani imeshawezekana, ndio hivyo ilivyo.
Swali la kujiuliza hapa, inawezekanaje siri zetu zinatoka nje? Yaani ina maana siri zetu zinatoka ndani humu na zinaenda nje, zinatokaje?
My lord, I wonder.
Mzee, leo naomba tuelewane. Nimekuja na swali la mwisho.
Hamna siku ambayo umekuja hapa tujaelewana. Mimi nadhani kila siku tunaelewana. Sawa, lakini uliza.
Tunaelewana lakini kwa tabu sana bwana. Sasa nataka nikuulize kitu. Je, jina nililofikiria jana ni sahihi?
Wewe bwana wewe usinichanganye akili yangu bwana. Yaani jina ufikirie mwenyewe kichwani mwako alafu uniulize mimi kwamba jina lako ulilofikiria wewe nilijue. Mimi sijui ulifikiria jina gani bwana.
Lakini mimi mwenyewe naelewa na ninajua kabisa. Unajua ninachokimaanisha.
Labda inawezekana.
Aise mzee Hamisi bwana, mimi nimeshachoka na mafumbo bwana. Hebu funguka basi.
Na mimi nimesha kuchoka sasa hivi kwa kweli kwa kunifuatilia fuatilia na kuja hapa sana. Na mimi nimechoka. Na nimechoka kabisa kukuona ukikimbia pia ukweli.
Ehe, hapo hapo, ukweli gani?
Kwamba wakati mwingine adui mkubwa huwa sio yule unayemwogopa wewe.
Sasa basi we mzee, si umseme basi ni nani huyo?
Nilisha kujibu mara nyingi sana hilo swali. Ni yule unayemwamini.
Yaani do. Sasa kwa ninayowaza jamani kichwani mwangu na kwa ninavyofikiria na kama nikikosea.
Siku zote mwanadamu anajifunza kwa kukosea. Na wewe pia ukikosea utajifunza.
Je, kama itakuwa ninachokifikiria nikipatia,
Basi pia utakuwa vizuri, maana maisha yako hayatabaki kama ulivyokuwa awali.
Unasemaje we mzee? Kwa sababu gani?
Ni kwa sababu ukishajua ukweli wa mtu fulani, huwezi kurudi tena nyuma na kujifanya hujajua, tayari utakuwa umeshajua.
Yaani kwa kweli kama jina nililonalo kichwani mwangu ni sahihi, hey, basi sitajua kumwamini ni nani tena jamani.
Kumekucha, kumekucha.
Hey, sijui nitamwamini nani duniani humu jamani mimi. Hey.
Na mimi wacha nikupe ukaribisho wa pekee sana. Karibu sana kwenye ukweli.
Eh?
My lord, I wonder.
Kiongozi, nasikia kwa kwamba ameshaanza kuliona jina.
Ndiyo.
Na kama talitamka kwa kupatia,
Hilo lisikupe shida sana, basi kila kitu kitabadilika.
haikupe wasiwasi mkuu? Yaani unaogopa?
Hapana, siwezi kuogopa.
Mi kwangu inanipa wasiwasi kidogo mkuu. Wewe kwa nini huoni wasiwasi? Na kwa nini huogopi?
Kwa sababu hata akilitaja bado hataamini. Moyo wake yeye haupo tayari kuamini vitu ambavyo anavifikiria yeye mwenyewe. Ana wasiwasi sana, ana uoga mwingi. Kwa hiyo wewe mwache tu alitaje, mwache alitamke. Likiwa kweli, basi mambo yatabadilika kwa kulitaja kwake, lakini bado hataamini. Namjua yule kwamba alivyo, kwa moyo wake na kwa akili zake zilivyo, ni mgumu sana kuelewa na kuamini kwa haraka.
Kwa hiyo halitaleta athari yoyote ile. Kwa hiyo tumwache tu hivyo hivyo.
Nadhani nimekueleza hapo awali kwamba litabadilisha mambo. Kutaja kwa jina mambo yatabadilika, lakini halina shida yoyote ile. Mwache ataje, kwa maana hata hivyo moyo wake hautaamini.
My lord, I wonder.